Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu ambao unanisikiliza popote ulipo, ninakukaribisha tena kwenye mwongozo wa maombi haya maalum ambao ninakupa agenda ya nini cha kuombea katika siku yetu ya leo. Siku hii ya leo ni siku ya 28 tunapokuwa kwenye maombi ambayo tunaendelea nayo ya siku 30 kwa ajili ya kuomba mambo mbalimbali katika maisha yetu. Na katika siku hii ya 28 kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu ni kuomba juu ya kukataa roho ya kudhulumiwa na kuonewa. Kataa roho ya kudhulumiwa na roho ya kuonewa katika maisha yako. Mwanzo sura 26 ule mstari wa 18, maandiko yanasema, Mwanzo 26 mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwa Ibrahimu, naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika ile bonde wakapata kisima cha maji yaliyobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima, jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. 21 akachimba kisima kingine wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Kuna roho ya kudhulumiwa inafanya kazi kwenye maisha ya watu, na maandiko yanaeleza wazi Isaka alidhulumiwa, Ibrahimu alidhulumiwa. Ibrahimu alichimba visima, lakini Biblia inasema Wafilisti walipokuja wakavifukia vile visima wakati Ibrahimu amefariki. Lakini Biblia inasema Isaka baadaye alikuja kuvichimbua visima vya baba yake, na alipokuja kuvichimbua visima vya baba yake, walipochimba wakachimba mpaka wakapata maji, ndipo wachungaji wa Gerari wanakuja wanasema maji haya ni ya kwetu. Unajua kuna mtu anafanya kazi kubwa kabisa kwenye maisha yake, anachimba visima, anafungua biashara, anafanya ujenzi, analima. Baada ya hapo wanakuja watu wanasema kiwanja hiki ni cha kwetu, wanasema hapa ni kwetu, ofisi ni ya kwetu, wanasema hili ni eneo letu, hii ni nafasi yetu. Wanakudhulumu mali zako. Watu wamekuwa wakidhulumiwa, watu wamekuwa wakionewa katika biashara, katika kazi, katika uchumi, huko ofisini kumekuwa ni roho ya kuonewa, ni maisha ya uonevu tu. Unanyang'anywa haki yako. Ni wewe ulipaswa kuinuliwa, lakini wanasema hupaswi. Kuna mtu anakunyang'anya haki yako. Ni wewe ulipaswa kupewa heshima, lakini hiyo heshima upewi, ni mtu mwingine anapewa hiyo heshima. Ni wewe ulipaswa kupewa cheo, lakini hawakupi hicho cheo, watu wengine wanapewa. Unadhulumiwa haki yako, unadhulumiwa cheo chako, unadhulumiwa heshima yako, unadhulumiwa fedha zako, unadhulumiwa mgao wako, unadhulumiwa nafasi yako, unadhulumiwa nyumba, unadhulumiwa magari. Unaweza ukadhulumiwa magari, nyumba, mali Mungu alizokupa, watu wengine wanakuja wanadhulumu. Nataka tuombe leo roho ya kudhulumiwa, roho ya kuonewa iwe mbali na maisha yetu. Mahali popote ulipo, mtu wa Mungu, ninakuombea, ninakataa roho ya kudhulumiwa isiwe na nafasi kwenye maisha yako. Kila roho ya kudhulumiwa, kila roho ya kuonewa iwe mbali na maisha yako sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Useme ya kwamba sitadhulumiwa na sitaonewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Mkono wa Mungu aliye hai uwe pamoja nawe, na usiwe mtu wa kudhulumiwa na usiwe mtu wa kuonewa kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo ninakuombea, hautadhulumiwa, hautaonewa kwenye biashara yako, hautadhulumiwa kwenye ndoa yako, hautadhulumiwa kwenye kazi yako, hautadhulumiwa. Watoto wako hawatadhulumiwa, mke wako, nyumba yako, uzao wako hawatadhulumiwa na hawataonewa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Nakutakia baraka na neema na kibali cha Mungu juu yako, mtu wa Mungu. Acha usubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia, lakini pia ujumbe huu watumie watu wengine ambao ungetaka waombe maombi haya ya kukataa roho ya kudhulumiwa katika maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Amen.